Shukuru sana sana na kumpongeza Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa jitihada zake kubwa. Wakati wote anahangaika kuweza kuona ni jinsi gani nchi yetu itapata maendeleo makubwa, ni jinsi gani ataondoa kero za wananchi na jinsi gani maisha ya mwananchi mmoja mmoja, hasa wa ngazi za chini, wataweza kuwa na maisha yaliyo bora zaidi. Hili tunalofanya leo ni kutafsiri dira yake na matarajio yake, kwa sababu mnafahamu Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba Tanzania itailisha dunia, Tanzania italisha bara letu Afrika, Tanzania italisha nchi nyingine ambazo ni jirani zetu kwa upande wa chakula, lakini na upande wa mifugo na uvuvi. Sasa hili ndio ambalo tunakuja sisi katika ngazi yetu ya mkoa ni kutafsiri na kuhakikisha yale matarajio ya Mheshimiwa Rais yanatokea katika uhalisia wake. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hata hili tunalofanya leo hapa la kugawa haya matrekta ni matrekta ambayo ameyatoa yeye. Sisi tumepata katika mkoa wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Hussein Bashe mbunge. Kwa kweli yeye ana mtazamo ambao ni mtazamo chanya kabisa, kwa sababu pamoja na mipango inayopangwa, Mheshimiwa Waziri wakati wote anaangalia uhalisia. Sisi mkoa wetu wa Pwani katika utaratibu huu wa kupata matrekta katika awamu hii hatukuwepo, lakini ameona uhalisia kwamba tuna dhamira ya dhati, tumeshafanya jitihada za mwanzo, tumeshafanya maandalizi ya kutosha. Sasa akasema kama nyinyi mmeshafanya maandalizi ya kutosha, lazima niwaletee matrekta. Siwezi kupeleka sehemu ambapo hata hakuna maandalizi yoyote na commitment kidogo ina changamoto. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, na mimi nimwahidi kwamba hatutamwangusha. Hilo alilofanya tija yake itaonekana. Na mimi niseme sisi mkoa wa Pwani tunasema mtu yote anayetaka kuona mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, dhamira ya Mheshimiwa Rais aliyesema yametekelezwa vipi, basi aje katika mkoa wetu wa Pwani. Sasa katika mkoa wetu wa Pwani, mnafahamu mkoa wetu ni mkoa wa viwanda na uwekezaji na biashara hasa. Na katika uwekezaji sisi tuna masuala ya viwanda, tunafanya vizuri kwenye viwanda. Hata sasa tuna viwanda vingi tu karibu 1533 na tunaendelea. Sasa viwanda hivi, kuna viwanda ambavyo pia ni viwanda vya mazao ya kilimo. Kwa hiyo unaona amesema vizuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunachotaka ni kuunganisha sasa, tuunganishe kilimo pamoja na viwanda na ajira na huduma ziweze kupatikana.